Kampuni mmejipangaje pengine kuweka sawa hili, kwa sababu tumeona kuanzia juzi kumekuwa na mada kwamba wasanii pengine kudidimizwa kwenye malebo yao, kwamba pengine msanii apate haki yake, wanaamua kujitoa na vitu kama hivyo, issue ya majani na of course nafikiri umeona hiyo issue.
Yeah. Yeah.
So kwa upande wenu nyinyi mmejipangaje pengine kuweza kuiondoa hii, kwa sababu pia hata wasanii wengine wachanga wamekuwa na wasiwasi kuingia katika hizi lebo wakiamini kwamba nitaingia mule nitafanya kazi kwa muda fulani, kuna kunyonywa na vitu kama hivyo, kudidimizwa. Hii nyinyi mmejipangaje kuiondoa sasa, kwa sababu kumekuwa na shida kidogo?
Ndio maana nikasema hii ni biashara pia, lakini ni tunauza wote biashara, kumaanisha talents na mwekezaji. Sawa, unaweza ukawa mwekezaji unawekeza pesa, haimaanishi kwamba hata kama umeweka hela basi ndio unyonye mtu. Lazima kila kitu mgawane nusu kwa nusu. Mimi that's what I believe. Kama mimi nimetoa mziki wangu na wewe umetoa hela, which means wewe umetoa hela, mimi pia nimetoa mziki. Tungeamua tu ungetoa hela imbe yenyewe, you understand? Hela haiwezi kuimba, lazima aje mtu aimbe pale katikati. Kwa hiyo mnabadilishana ile welfare, you understand? Kwa kwetu sisi, kwa sababu pia naelewa hata kama msanii yoyote akija sasa hivi ukimwambia asilimia 40 doa au asilimia 30, siwezi kuingilia mikataba ya watu, but kwangu mimi I believe like tuna change game, na ukibelieve kikifanya kifanye kiroho kwanza, ili mtu aweze kuwa na ule spirit ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwetu sisi tuna exchange talent na materials, kwamba nikimaanisha ya fedha, you understand? Kama tuna invest kwenye video, tunafanya video, hela inayotoka ni nusu lazima apewe, no discussion, you understand? Yeye kama ana manager atachagua na manager yake wanamalizana vipi, you understand? Sisi tunadili na ile biashara yetu, umeelewa? Kwa sababu msanii ndio institution yenyewe. Kwa hiyo msanii akisema mimi sitaki tena na umeshatia milioni 100, si umekufa bro.
So mikataba yenu sio migumu sana.
No, never. Because mimi pia nimetokea, nimesha experience, najua jinsi ya kukaa kwenye mikataba, kwa hiyo naelewa kwamba ili kuweza kuwa free na msanii mwenzangu tukafanya vizuri kazi, as long as nimeamua we could. Kila mtu ana biashara yake na vile ambavyo anafanya.
Okay.
Yeah.
Mi kwanza hongera ulimove na pia tunaona movement zako zinaenda poa.
Yeah.
Ni kama ulipokuwa before ulikuwa kama umefungiwa hivi. Hongera sana, lakini pia hongera kwa deal.
Yeah.
Mimi nataka kufahamu I Am Music imeshaanzishwa.
Yeah.
Wewe ni rapper, tunajua Country ana rap vizuri fresh na ngoma zake zinaenda.
Yeah.
Target yako wewe ya aina ya wasanii ambao unawataka kwenye level.
Yeah.
Lazima wawe strict rappers kwa nani? Kuna kitu umeviconsider that?
Rappers inaweza kaonekana na nguvu sana kwa sababu still tunaona tunataka hiyo cream. Mimi ndio kitu ambacho nakipenda, lakini haimaanishi kwamba rappers peke yao. Mimi sasa pia nasikiza muziki wa reggae. Tuna artist mkali sana wa kike. Unaelewa bwana, mkali sana, I'm telling you. Anafanya reggae music, anafanya R&B, anafanya soul music, anafanya muziki. As long as mimi nikiusikia muziki like huu ni muziki international, because I believe soko linaenda kukua. Na mimi naonaga mifano kwa Nigeria, kama Nigeria wameweza kusogea leo hii kufika mbali, sisi tunasemaga Watanzania ni watu wa kuchelewa kidogo, basi jua kwamba in 2 years au 3 years later wasanii ambao wanaweza wakaja kutoka kitumia nafasi vizuri na kutengeneza sound kubwa ambayo inaweza kasika Afrika au dunia nzima, basi watapata nafasi nzuri sana. Kwa what we believe, sema tunakipokea ni muziki ambao unaweza ukapokelewa dunia yote, haimaanishi unaongea lugha gani. Zingatia sound, choice ya beat, uandishi, choice za melodies. Melodies ziko nyingi sana, unaweza ukajisikia kuimba, lakini tunataka ile melody ambayo iko string attached, yani ukifanya muziki mwenyewe anasema like yeah. Kwa hiyo tuko na wasanii wa kike, tumemsaini mmoja na tuna hip hop group ya rappers wako wanne wanaitwa Fresh Boys ambao hao ndio wataanza kutoka. We will talk about it, we'll talk about it. Yeah.
Okay, mimi na swali langu la mwisho hapo.
Yeah.
Watu wanasaini wasanii wanaondoka, hizo unajua ushazungumzia hapo. Nataka kujua kutoka kwako wewe sasa.
Yeah.
Kumsaini msanii kati ya vitu viwili hivi hapa. Kwako msanii unamsaini ili kumsaidia ama unataka benefits baadaye?
Cha kwanza mimi kusaidia, naamini nina moyo huo sana. Yaani nimekuwa katika mazingira hayo. Lakini pia naamini unachokifanya baadaye lazima kilete matunda. Ni kama vile tu ukiwa na akili ya kuwa kama mkulima. Mkulima anakuambia unaweza kulima leo ukachukulia poa. Shamba likija kuwa ukivuna unapata mavuno yako, umeelewa bwana. Kwa hiyo inapokuja kuonekana imetoka hela, mtapata, kwa lazima utachukua na haki yako. Ikikosekana, sababu wewe ndio una monetize kampuni. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona vile vile kwamba kweli tuliingiza pesa, we need to push it more, more and more. Hela iongope, hela ikionekana imeonekana tu. Yeah.
Yeah, kuna pengine mashabiki zako walikuwa wanaonaga wanatamani kuona collab ya Country Boy na Alikiba au Country Boy Rayvanny, lakini bahati mbaya Country Boy hajamfollow Alikiba wala Rayvanny. So inapo pengine mashaka mashabiki kwamba pengine kuna mahusiano mazuri labda kati yako na hao wasanii, maana pia hata kwa mtandaoni Hatuwaoni mpo kwa nini?
Okay, hapo hapo na pia zamani ilikuwa ijiunga labda katika lebo ambayo umetoka, ulikuwa na karibu na wasanii kutoka WCB, Diamond, na kwenye video zake baadhi ilionekana. Vipi karibu wenu?
Cha kwanza Rayvanny tuna nyimbo and tunaongeza tena nyimbo nyingine. We talk a lot. Mi ni mtu fulani ambaye sio, ukinichunguza ndani unaweza ukaona tofauti na mwanzo. Mtu fulani ambaye nimekuwa low key sana kwenye mambo ya mitandao, lakini naenda vile ambavyo nataka kufanya niwe proper zaidi. Mtu kama Rayvanny, we talk a lot. Nadhani tumetoka kuongea mara mwisho last week na tunakutana mara nyingi sana sana. Najua machaka yetu mimi ambayo tunakutanaga ni tunakutana every day is my brother, hatujawahi kuwa na shida. Ni sasa tu kama vile unavyoenda Yanga, mchezaji wa Simba anakuambia wewe nini bana, wewe usiongee na mimi si, lakini mkikutana kama timu ya taifa mnakuwa wote chama moja, you understand? Kwa hiyo tuko vizuri na hatuna matatizo yoyote. Na Alikiba juzi tu tulikuwa tuna ngoma na Yogo tushaandaa kwa ajili ya Alikiba, you understand? Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na tatizo na mtu yoyote. Yaani ni kama vile tu discipline nakwambia timu yetu hapo ukiwa Manchester United, tucheze ki Manchester United kwanza, afu ukitoka huko kiama unaweza kaongelea watu wengine. Lakini pia Diamond is my G. Ndio maana nakwambia kwa sababu tu na mimi pia katika kutaka kukua, katika kutaka kutimiza malengo, kuna vitu lazima vipungue kidogo ili nivifokasie. Siwezi tu nikawa kila muda niko available au ukaa tu ili uwepo sehemu ujionyeshe na unafanya vitu vingi. Mimi sasa pia nataka niwe na watu ambao pia pengine wakawa wananigia mzigo zaidi wao ambao nao mwenyewe, you understand? Kwa hiyo najipunguzia mzigo kidogo, lakini is my G na pia na mpango wa kufanya naye dude kwa sababu tuliishia njiani, kwa hiyo tunaenda kumalizia. Tuko vizuri sana. Sasa
Inasemekana kwamba ulishamwaga dili la kwa sign before hujaenda kwenye X level.
No, ila Diamond ni mtu ambaye anapenda sana kazi zangu. He's like always anapenda kila anachokifanya kuanzia anapo dress out, anapofanya kazi zangu. Mimi ni Mnyamwezi, you understand? Kwa hiyo yeye mwenyewe pia Mnyamwezi, anaelewa kwamba huyu ni Mnyamwezi. Kwa hiyo na tulikuwa tunaongea, tulikuwa nataka tufanye kazi, you understand? Kazi pia sio kwamba lazima muwe mko chini ya label au kusainiwa. Kazi tu inaweza kawa ni ngoma, lakini tulikuwa na mpango wa kufanya kazi. Lakini still hatujachelewa na time yangu mimi pia inaponiruhusu na yeye pia time yake atakapomruhusu, anything can happen because sisi tunaongea lugha moja tu, lugha ni ya muziki. Yeah.
Mwaka huu ulipanga kufungua duka kubwa la nguo.
Yeah.
Ikoje hiyo?
Miezi michache tu imebaki. Miezi michache sana. Nadhani hata miwili haifiki.
Litakuwa kubwa kiasi gani? Tumezoea kuona pengine mtafungua duka fulani hivi. Yaani kwako ikoje? Yani mtu tupo special wa store yako.
Nadhani mtaiona, ila kama unavyonijua mimi ni Mnyamwezi. Kwa everything gonna be like ni Unyamwezini, yani you wear different swags. Yani ukiingia pale unajikuta uko tofauti, yani kama nitakuwa kwa mfano kama nitakuwa Kinondoni basi unaweza ukajihisi upo Kinondoni. Unaweza kusema da bana kama niko mbele so poa. Sio, unaelewa hiyo feeling, yani dukani litakubadilisha feeling yako. Yeah, hiyo ndio vision yangu kubwa kuliko location, kuliko chochote. Nataka unapoingia pale your feeling ibadilike, mindset yako ibadilike, uwe comfortable, you understand? Yeah.